E bwana, niko na chuma cha Mjerumani Ibrahim Ambokile hapa, tunazungumza soka, tunazungumza trending story. Kaa hapo hapo, tuachie comment yako hapo chini, lakini usisahau kusubscribe YouTube channel yetu. Tembelea pia page zetu za mitandao ya kijamii. Tupo pale kwenye Instagram, Facebook na TikTok. Jina letu ni JR Mtita TV. Na udhamini mkubwa sana tunapewa na J&R Mtita Unisex Saloon. Tunakukaribisha sana mteja wetu kwenye saluni zetu upate huduma bora, huduma safi kabisa, bei affordable, kwa bei nzuri kabisa. Na tuko wazi kuanzia saa 2 asubuhi mpaka 4 usiku kila siku katika matawi yetu yote ambayo yanapatikana hapa Dar es Salaam. Buguruni Rozana mkabala na kota za polisi, tupo pale Mtoni kwa Azizi Ali mkabala na zahanati ya Mtoni, tupo pale Temeke Sudani kona ya kwenda Tandika, pia tuko pale Mikwambe mali asili Kigamboni, tuko pale Kibada mkabala na shule ya msingi Kibada na Tuangoma pale kwa Sako. Huduma zetu zote zimeandikwa pale kwenye mabango, lakini huduma zetu ambayo kubwa zaidi ya kunyoa ni shilingi 2000 na kuosha ni bure kabisa. Kama unavyoona mazingira yetu sisi yako vizuri kabisa, tunakukaribisha sana. Ambao tupo udhamini mkubwa ni J&R Mtita Unisex Salon. Tumsikilize chuma cha Mjerumani kile ambacho anachokisema. Chuma bwana, Young Africans inaendelea kufanya vizuri, tunaona performance yao wakiwa wanamalizia michezo yao vizuri ya Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini jambo kubwa linaloongelewa ni Allan Okello mpaka sasa akiwa na consistency nzuri kwenye upachikaji wa magoli, lakini pia kwenye kuasisti. Tunaweza kusema Okello ndio usajili bora wa dirisha dogo msimu huu kwa mwaka 2025-26.
Yeah. Allan Okello mjukuu wa Yoweri Kaguta Museveni, kijana mdogo kabisa huyu, dogo sana sana. Allan Okello ndio usajili bora wa dirisha dogo mpaka dakika hii, ndio usajili bora wa dirisha dogo mpaka dakika hii. Kwa nini? Takwimu zake ziko wazi. Kukataa usajili bora wa Allan Okello, cha kwanza unatakiwa uwe hauna aibu hata kidogo. Unatakiwa uwe na changamoto ya afya ya akili. Wote ambao wanamchukia, wanaomuona hana maana, Starboy Allan Okello, wana changamoto ya afya ya akili. Huo ndio uhalisia, changamoto ya afya ya akili, kwa sababu Allan Okello anamfundisha sana Ino Loemba, ila kwa sababu Ino Loemba kichwa kigumu sana kuelewa, kigumu sana, lakini ukweli usiopingika, yule ndiyo Starboy Afrika Mashariki na Kati.
Kwa nini anamfundisha Ino Loemba na sio wachezaji wengine chuma?
Kwa sababu nafasi anayocheza Ino Loemba haitofautiani na Allan Okello. Kwani Ino Loemba beki Rusha Ndiroko yule? Hapana, yule ni kiungo mshambuliaji, na Allan Okello ni kiungo mshambuliaji. Hawatatubadilishe.
Lakini wako wachezaji wengi wanaocheza eneo kama hilo la Allan Okello.
Ameingia dirisha dogo Ino Loemba na goli ngapi? Maanake Ino Loemba na Kouma wana tofauti. Nakwambia. Kwani yani tena hata Kouma mwenyewe kamzidi Ino Loemba, kwa sababu Kouma na goli ligi kuu. Kama goli moja kama sitokosea.
Loemba hajawahi kufunga.
Fuatilia. Kama amefunga msinioji tena hapa Mtita TV. Kama amefunga goli Ino Loemba ligi kuu msinioji. Kama amefunga goli hata hili moja. Allan Okello nilisema siku nyingi, mchezaji akimfuata Hersi umemuona, akija hapa akimleta hapa, kazini kwenu kuna kazi. Wewe angalia sajili zote za Yanga ambazo engineer kaonekana huko akamaliza dili yeye. Maanake msimu huu Hersi alichokuwa amekifanya ni kuangalia ripoti ya kocha ambaye amemsanisha wakati ule Romain Folz, anataka wachezaji gani? Yeye ndo akapendekeza akasema, sawa, sikuingilii, tuone. Si mnataka sayansi ya mpira tuifuate? Kwa maana kwamba kocha, amini, si mnataka kocha ndo asajili, sisi tunaweka undi hii hapa, hela hii hapa. Maana ukiniambia hela ilikuwa iko ndogo, sio kweli. Yanga wameleta wachezaji bora kuliko timu yote nchi hii. Sasa kumbe nini?
Mpaka sasa hivi au dirisha kubwa?
Nisikilize, Yanga ndio timu ya kwanza kuleta wachezaji wa level ya Afrika nchi kuliko timu yoyote.
Mimi nafikiri msimu huu.
Unaitikia?
Kumbe misimu yote.
Na kuelekezaje? Wachezaji wenye sifa za Kiafrika Yanga ndio wa kwanza kuwaleta. Tena kwenye ligi inayoonekana wazi. Hata na miaka ya nyuma huko utaniambia si mnani si mipira ya uchochoroni hiyo si hatuitaki. Unaelewa vizuri? Wewe unadhani kwa nini hata ubingwa wa Mazembe ligi mabingwa barani Afrika unaonekana ni ubingwa unga unga mwana kwa sababu gani? Si kwa ubingwa wa uchochoroni ule. Ndio uhalisia. Wao walikuwa wanaona Samatta na score. Lakini sasa hivi kila kitu kiko wazi. Ali kafeli kafeli, unamwona kafeli kweli.
Si ndio? Mamelodi anachukua ndoo na Mamelodi kachukua ndoo kweli. Miaka ya nyuma kina Moise Katumba na tamba wao wenyewe. Mlete hapa uone kafeli. Kwa tunazungumzia sasa current form hii ya sasa ndio akina Fiston Kalala Mayele hao. Unawaona. Yes.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwa msimu huu mpaka sasa umesema ndio usajili bora Allan Okello. Mpaka ligi ikiisha akiendelea kuwa na consistency angalau kila mechi akana wastani wa kufunga goli moja, tunaweza tukampa kuwa yeye ndio MVP wa ligi.
Of course ana sifa hiyo. Licha ya kuwa kwa sasa Faisal Salum Mtanzania mwenzetu. Kwanza ninampongeza sana Faisal. Sana sana kwa moyo mweupe. Kwa moyo mweupe Faisal Salum nampongeza sana. Amekuja kujitofautisha na Watanzania wengine. Mtanzania mwingine akitoka Simba na Yanga akienda timu nyingine hizi anaonekana hovyo kabisa, anapotea. Lakini Faisal Salum ninampongeza sana. Utamchukia Faisal kwa hisia zako, lakini sayansi ya mpira inambeba. Sawa, ana goli 14. Unaanzeje kusema Faisal hamna lolote? Libasege ndo mtu, umechanganyikiwa wewe. Nakuelekeza. Ndio uhalisia. Unabisha dilo.
Chuma anatolea sana mifano wachezaji wa Simba.
Hata wa Yanga pia amefanya kitu kikubwa kuliko wachezaji wa Yanga na wa Simba. Huo ndio kweli. Kwa nini Faisal atafanya na Mudathiri haya? Mudathiri haya ana goli 8 lakini amezidiwa na Faisal. Faisal ana goli 14. Ngapi huko? Na ni kiungo mshambuliaji. Ana kitu cha tofauti ambacho amekifanya. Mimi kwenye ukweli nakwambia ule ukweli.
Lakini
Sasa pata picha Faisal huyu yuko Yanga, huyu yuko Simba afa na goli 14. Mtamuita Chama nyie? Anakuuliza wewe hapo. Maana leo Faisal akienda Simba, Chama kwa heli. Anacheza wapi pale Chama? Nakuelekeza.
kwa hiyo
Faisal. Hey, Faisal wewe mdondoshe Yanga, mdondoshe Simba, uhakika namba, hakuna kumtoa pale.
kipindi kile Stefan Aziz Ki yupo Yanga apate namba kwa sababu ya Faisal.
Ilikuwa ni sahihi kwa sababu Azizi ndio alikuwa amekuja na msimu wake wa kwanza. Wewe Azizi wa msimu wa pili wewe Famasiala. Lakini Faisal hakuwa nyuma, akawa anathibitisha na mimi bora mpaka dakika za jioni wanakuja kumalizana kwa Mkapa pale. Faisal anamalizana Geita si wapi huko mchochoroni, huyu mwenzangu na mimi huko kwa Mkapa pale. Anafunga goli ambalo kuongoza ligi kama top scorer, anashukuru Mungu, Aziz Ki shemu wa taifa. Kwa nini? Alikuwa anashindana na classic ya Faisal. Huo ndio kweli. Fei. Fei yani Fei moja kina Aura 70 wale. Fei.
Basi kiufupi kama Faisal alicompete na Azizi na sasa hivi ana compete na Allan Okello kwenye ligi hii hakuna kama Faisal.
Yani iko hivi kwa sasa, kwa muda mfupi Faisal analo la kwake bora ambalo amelifanya. Sawa, goli 14. Allan Okello ametuletea kitu cha tofauti kwa maana gani? Msimu, yani ameingia dirisha dogo. Manake Allan kama angeanza na Faisal leo hii, hey, goli 37. Nakwambia. Unaelewa vizuri? Amecheza mechi chache kuliko Feitoto. Si ndio? Lakini angalia anachokifanya. Kwa hiyo Fei ana cha kwake, wanda kabisa. Allan Okello ana cha kwake, wanda kabisa. Wamepishana time ya kucheza. Faisal ameanza msimu, Allan hajaanza msimu. Kwa hiyo hapo ndo kapata MVP na top scorer. Maana mpaka dakika hii top scorer Feitoto anachukua. Unanipata vizuri? Lakini kwenye MVP Allan Okello anaweza kaingia kwenye kinyang'anyiro. Lakini kwa sasa ni mapema kwa sababu ligi haijaisha. Huwezi jua mechi ambazo zimesalia Allan atafanya nini na Feitoto atafanya nini.
Kinyang'anyiro cha MVP pia hata Chama unamweka.
Anaingia. Anaingia Kwa nominees anaweza kaingia lakini akatoka mapema. Anaingia anatoka mapema.
Kwa nini atoke mapema sasa?
Namba zake ndogo. Namba zake ndogo.
Hivi Chuma MVP anaangaliwa na nini zaidi wewe?
Of course ni moja kati ya kitu ambacho tumejaribu kuumiza vichwa kuhusiana na kamati yetu hii ambayo imekuwa ikituchanganya sana. Unaelewa vizuri? Wajua ukiingia kwenye kamati ya FIFA, tuzo za FIFA zile, category, amini maelezo yote yako pale. Sawa? Sio umeibuka kama uyoga mwisho wa msimu ndio MVP. Wanaangalia fomu yako ya msimu. Umefanya nini? Lakini kwetu sisi huko aliyefunga tu, akifunga tu MVP wa mechi. Akitoa assist tu MVP wa mechi. Sikilizeni, kuna watu ambao wamepambana kwenye game mpaka game wamepata matokeo ya ushindi. Lakini kwetu ukiangalia mara nyingi wanaangalia assist nyingi na magoli. Mfano kama kuna wakati yani ilikuwa ni uhuni kumuona kama mtu kama Azizi unamnyima assist. Unaelewa vizuri? Unamnyima MVP na top scorer kwa sababu aliongoza kwenye kila kitu. Unamnyimaje huyo mtu?
Unaelewa vizuri? Hata msimu uliopita, leo nakuja kuangalia mtu ambaye alikuwa ana deserve kuwa MVP kadhulumiwa mpaka saizi. Maana yake wale ambao wamefanya vizuri msimu uliopita wanakwenda kuchukua tuzo kibudu. Ndio walisia. Ile ni tuzo kibudu. Kwa sababu tuzo kibudu, kwa sababu muda umepita. Yaani wewe leo utaanza au njoo uchukue tuzo yako huko. Hapana. Yaani shirikisho ni kama likujipanga. Yeah, yani mimi sijapenda. Ni tuzo kibudu. Pacome Zouzoua we MVP wa msimu ulioisha. Hapana. Mchuzi wa umbwa unywewe mapema, kunywa mapema wakati wa moto. Lakini kwa hiki ambacho kifanya, zile ni tuzo kibudu. Yeah.
Allan Okello tunavyomuona kwa hivi sasa anafanya vizuri. Kuna mashabiki wameweza kuwa na wasiwasi kuelekea msimu unaofuata, Yanga wataweza kumbakisha?
Mimi nadhani Allan Okello mbali na ubora wake wote aliokuwa nao, Yanga wameshawahi kusubutu kumbakisha striker hatari barani Afrika Fiston Kalala Mayele. Yanga wamewahi kumbakisha Aziz Ki. Wewe Aziz Ki unamchezea? Wakambakisha na wakachukua naye ndondo kaondoka. Uongo kweli?
Kweli.
Clement Mzize kwa katika bilioni si ngapi amembakisha. Unaelewa vizuri? Unajua Yanga ishajipambanua kuwa ni timu ambayo kubwa. Sifa timu kubwa ni kubaki na wachezaji wakubwa na kufanya maboresho ili kuwapata wengine wakubwa ndani ya kikosi. Sio umesikia tu hela nyanya umeuza. Hela haiwezekani bwana. Usitakane njaa haraka haraka hivyo.
Lakini moja hapo ni kuuza wachezaji biashara.
Sambamba na hiyo, biashara sio kuuza wachezaji tupeleke kwenye klabu. Klabu ina nyenzo, ina vyanzo vingi. Unajua sisi tumekalili. Unajua moja kati ya mapato ya klabu gate collection. Wewe sikiliza cha uongo. Wewe unataka kuniambia Simba na Yanga hizi gate collection inasaidia nini? Sasa kumbe nini? Wakuletee budget hapa. Gate collection inasaidia nini? Maana timu kwenda Morocco milioni 600 700, uongo kweli? Sasa una ubavu wa kujaza uwanja kila siku ya milioni 600 ingia hapa.
Safari ya ligi kuu peke yake mbali na Morocco ni hela nyingi sana.
Sasa kumbe, lakini wenzetu kwa wameendelea, mechi moja bilioni 3. Mechi bilioni 3 za kibongo hapo. Wanashindwa kumchukua Mbappe. Unaona uwezo wa kitu? Hapana. Yeah.
E bwana, huyo ni chuma cha Mjerumani Ibrahim Ambokile. Umesikia kile ambacho anakizungumza, kile ambacho anakisema. Kwa upande wako, comment yako ni ipi? Tuachie hapo chini na usisahau kusubscribe YouTube channel yetu. Tembelea pia page zetu za mitandao ya kijamii, tunapatikana kwenye Instagram, Facebook na TikTok. Katuachie comment yako pale. Jina letu ni JR Mtita TV. J&R Mtita Unisex Saloon ndio ambao wamewezesha interview hii kuja mbele yako hapo. Na kiukubwa zaidi bwana, sikukuu ya Eid el Hajj wanakukaribisha sana upate huduma poa, huduma safi kabisa kwa shilingi 2000 za Kitanzania. Kunyoa na kuosha ni bure kabisa. Na tunaposema unisex, maana yake huduma kwa wanawake na wanaume pia. Barber shop zetu tunanyoa jinsia zote, mitindo yote ya nywele, mitindo ya kina dada, mitindo ya wanaume pia inapatikana pale. Wale ambao wanapenda style tofauti za nywele, kupaka black tunaita kuzingatia engo, au wale wanapenda muonekano nywele zao kuwa na rangi kama bleach, basi zipo pale. Lakini ambao wanapenda huduma za ngozi, basi kama unatafuta sehemu ambayo ni nzuri kufanya huduma ya ngozi, sehemu ambayo wana huduma bora, huduma kuzingatia afya, J&R Mtita Unisex Saloon tunakukaribisha sana. Huduma ya scrub, facial au steamer inapatikana pale, pedicure na manicure zote tunazo katika saluni zetu zote, Buguruni Rozana pale, tuko pale Mtoni kwa Azizi Ali, tupo Temeke Sudani pale kona ya kwenda Tandika, tupo pia Mikwambe Mali Asili Kigamboni, ambapo pana saluni yetu pia ya kike pale. Wadada ambao wanapenda kupendeza, mionekano mizuri, kusuka mitindo yote ya nywele ya kiasili na ile mitindo trending, tunapatikana pale, karibuni sana. Lakini wale ambao wanapenda kutengeneza kope zao, kubandika kucha, makeup za aina mbalimbali, zote tunapatikana pale J&R Mtita Unisex Saluni Mikwambe Mali Asili. Lakini pia tuko pale Tuangoma kwa Sako kwenye tawi letu jipya kabisa, tunakukaribisha sana mteja wetu, wala usiogope muonekano wa vioo. Karibu sana, ingia ndani upate huduma bora, huduma safi kabisa, hakuna foleni. Wateja wetu tunawakaribisha sana kwa sababu tuna wahudumu wengi ambao wanakusubiri wewe wakupatie huduma safi kabisa. Tuna wadada ambao warembo wazuri kabisa wanakusubiri wakupatie huduma nzuri kabisa kwenye huduma za ngozi pale, scrub, facial, pedicure au steamer pia zote zinapatikana. J&R Mtita Unisex Saloon kwenye Instagram ni @officialjrmtita_unisex. E bwana, karibu upendeze. Fahari yetu ni kuona mteja wetu akipendeza. Je, unatafuta saluni ya kike yenye huduma bora ya kisasa na bei nafuu?
Basi usihangaike tena. J&R Mtita Unisex Saloon. Tuna saluni ya kike inayopatikana Mikwambe Maliasili. Ni mahali sahihi pa kubadilisha mwonekano wako na kuongeza kujiamini. Karibu sana siku ya leo kupata huduma zifuatazo: kuosha nywele na kuseti, tunapamba maharusi, tunafanya simple makeup ya kisasa na inayovutia, tunasuka yebo fasta kwa haraka na kwa ubora, tunashonea weaving kwa ustadi wa hali ya juu, netwave, tuna bodrai, tunafanya facial inayofanya ngozi yako iwe laini, safi na yenye mvuto. J&R Mtita Unisex Saloon. Hii siyo saluni ya kawaida, ni saluni ya matokeo. Tunapatikana Mikwambe Maliasili, huduma safi, wahudumu wa karimu na mazingira mazuri kwa kila mwanamke. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0745 884 112. Usikubali kichwa chako kiwe cha mazoea. Njoo J&R Mtita Unisex Saloon, saluni ya kike inayopatikana Mikwambe. Urembo ni utambulisho wako.